Mtu aliniona akaniomba nitoe kidogo ufafanuzi, anadai kwamba yeye hajaelewa vizuri tofauti kati ya single, unmarried, alone na lonely. Sasa ili neno lonely sijalizungumzia kabisa, nilikuwa nikiligusia na nikawa nasema kwamba iko siku tutalijadili kwa kina. Jana tuliishia sehemu nzuri, tulimwangalia mwanamume na mwanamke ambao wako single, wakioana nyumba yao inajitegemea, wazazi hawapaswi kuingilia mji wao. Baba na mama wanaweza wakashauri, lakini hawapaswi kuamua. Tukaona wamama wakwe jinsi ambavyo wamekuwa changamoto wanapotembelea nyumba za watoto wao wa kiume ama wa kike. Lakini changamoto ya pili tuliona mawifi. Lakini tukaona pia wanaume wengi ambao wamekwisha kuoa, wana familia zao, wako baadhi ambao wanaendeshwa na wazazi wao. Kwa hiyo utakuta huko hapa Dar es Salaam wazazi wako wako Mwembe Chai, wewe unaishi Mabibo, lakini mzazi wako ndio anayeongoza ndoa yako. Sasa Mungu anataka yeye na wewe muwe na mahusiano binafsi. Ndio lile neno nimelizungumza mara nyingi, single ama singleness. Neno single nilijaribu kutafsiri kwa haraka juzi. Ukiisema samari yake, maana yake ni mahusiano kati ya mtu mmoja na Mungu. Lugha nyepesi, single maana yake ni mahusiano kati yako wewe na Mungu peke yenu bila mtu mwingine yoyote. Sasa niwasumbue, napenda kutumia mifano ili nieleweke. Naweza nikapata vijana wanne wanisaidie. Nimesema vijana leo, sio wazee. Wanne. Naombeni mnisaidie, vijana wanne. Mnavyochelewa tunachelewa, gombeni vijana. Asante sana mdogo wangu, Mungu akubariki. Wewe utasimama hapa. Asikosekane mdada, bado mmoja. Wewe brother, naomba usimame hapo katikati. Asante sana vijana, Mungu awabariki. Dada na wewe naomba usimame hapa hivi. Alafu dada wewe simama kule mwisho kabisa. Hapa mbele nina magrupu matatu. Na grupu la kwanza, grupu la pili na grupu la tatu. Hili grupu la kwanza, najibu swali nililoulizwa. Hili grupu la kwanza single. Kwa hiyo huyu aliye hapa ni single, nitarudi kwa huyu aliye hapa. Hili grupu la katikati alone, and God say is not good for a man to be. Kuna single wa kwanza, kuna single wa pili, na kwa pamoja wako wawili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti huku mwisho lonely, ama nitumie lugha gani nzuri ya Kiswahili, mpweke. Sasa hili neno lonely, ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 19 fungu la 3 mpaka fungu la 12, lipo ila limejificha. Limejificha wapi? Limejificha ndani ya taraka. Wayahudi walipokwenda kuuliza, hivi naweza kumwacha mke kwa sababu yoyote? Neno pweke lilikuwa limejificha ndani ya lile swali. Lakini katika kitabu cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2 neno mpweke ama lonely halipo. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 lime exclude hii status hii. Haipo kabisa kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Nitaenda kukuambia kwa nini hii haipo. Kwa hiyo hapa tuna makundi matatu, tuna single, lakini tuna unmarried single ambaye ni mwanaume, na tuna unmarried single ambaye ni mwanamke, Na hapa hawa wawili si vema mtu huyu awe peke yake. Sikiliza vizuri, neno si vema mtu huyu awe peke yake halihusiani na ndoa. Uliyeniuliza swali, nahisi hapa ndo panakuchanganya. Si vema mtu huyu awe peke yake halihusiani na ndoa. Mungu alichokuwa anajaribu kusema, jinsi nilivyomuumba mwanadamu, sitaki mwanadamu awe peke yake, nataka wawepo na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Naomba let me go deeper. Ngoja niende ndani kabisa. Single maana yake ni mtu aliyetengwa, yuko tofauti na mtu mwingine, separate, yuko peke yake, hakuna kama yeye. Cha pili ni unique, ana sifa za upekee. Huyu hapa ni mwanaume na mimi niliyesimama hapa ni mwanaume. Sisi wote wawili ni wanaume, lakini mimi na huyu hatuko sawa. Kila mmoja ana vitu vyake ambavyo huyu hana, huyu ana vya kwake ambavyo mimi sina. Ingelikuwa ni miti, ningesema huu ni mti wa matunda unaitwa mparachichi, na mimi ni mti wa matunda naitwa mwembe dodo. Sisi wote wawili ni miembe, ila kila mwembe, sisi wote wawili ni miti, lakini kila mti cha kwanza uko tofauti na mimi. Huu ni mparachichi, mimi ni mwembe, separate. Huu mparachichi una sifa zake na matunda yake yalivyo tofauti na mimi mwembe, lakini haina maana tofauti yetu hatujakamilika. Mparachichi amekamilika na mimi mwembe nimekamilika. Kwa hiyo tunaposema single, ndiyo mtu wa aina hiyo ambaye Mungu alimuumba kwenye kitabu cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Nikasema hivi, single ni mahusiano binafsi kati ya muumbwa na aliyemuumba. Nigeukie huku rafiki yangu. Huyu ni mtu, mimi ni Mungu, tuna mahusiano, relationship. Kwa hiyo single ni mahusiano kati ya muumbwa na muumba, kati ya mtu na Mungu. Adamu na Mungu alipokuwa kwenye bustani ya Eden, kabla hajaja mwanamke, Adamu alikuwa single, amekamilika, hana mapungufu yoyote, na ana mahusiano na Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo pointi? Tuko pamoja? Unaweza kugeukia mbele. Kama tuko pamoja, hebu nipungie mkono. Asante, ni mingi, naamini tuko pamoja. Sikiliza vizuri. Katika plani Mungu alionayo ndani yake ambayo Adamu haijui, kwa sababu Adamu sio muumbaji, yeye anaumbwa. Kwa hiyo Adamu ana plani, mwenye plani ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kutengeneza mahusiano kati yake na mtu, Mungu akataka mahusiano ya pili, mahusiano ya mtu na mtu. Ndipo Mungu anamwambia Adamu hivi, si vema uwe peke yako, nitakufanyia msaidizi, na sio nitakufanyia mke. Nitakufanyia msaidizi. Kwa hiyo Mungu akaumba aina ya pili ya mahusiano ambayo ndio haya hapa. Mahusiano gani? Mwanaume ambaye ni single lakini pia hana mke, na mwanamke ambaye ni single lakini pia hana mume. Na Mungu anataka wasiwe peke yao, kama vile Mungu anavyompenda Adamu. Sasa Adamu naye amepewa mtu mwenzie na mwanamke naye amepewa mtu mwenzie. Kama Mungu anavyowapenda, Mungu anataka na sisi tupendane. Narudia, hapa bado hakuna ndoa. Rudi kwenye Biblia yako 2:18. And God says it's not good for a man to be alone. Haihusiani na ndoa. Inahusiana mtu hujaumbwa uwe peke yako. Tumeumbwa tuwe wawili. Nisikilize. Kuwa wawili ama kuwa wengi hivi tulivyo haina maana wewe ni mdhaifu kwa mwenzio. Wewe huna udhaifu wowote, ila Mungu alivyokuumba anataka usocialize. Hauna mapungufu kabla ya dhambi haijaingia, ila mpango wa Mungu anataka tuwe Tuwe wengi binadamu, sio tuwe mmoja. Kwa hiyo Mungu anaposema msaidizi, hana maana ya kwamba Adamu alikuwa ana mapungufu, mwanamke ndio anakuja kumkamilisha, na hana maana mwanamke ana mapungufu, mwanaume anakuja kumkamilisha. Hapana, maana ya Mungu ilikuwa hii: huyu yuko kamili hana mapungufu, huyu yuko kamili hana mapungufu, wanahusiana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Niende neno helper, msaidizi. Anasaidia nini? Na naogopa hili neno nimekuwa nikilirudia. Kijana mmoja alinifuata akasema, "Pastor, hebu lisisitize kwa vijana." Nikamwambia nimeshalisisitiza. Wengi wetu akili zetu zimeharibiwa na dhambi. Tunajua cha kusaidiana hapa sisi tunatafsiri ngono, na wengi wanaoa kwa hiyo motive. Lakini nilisema wale ambao mnanifuatisha tangu tunaanza kujifunza tukiwa wote hapa, wakati mwanamke anatengenezwa na Mungu, hebu jiulize na wewe swali hapo ulipokaa, walikuwa wanajua kwamba kuna hiyo habari? Adamu hajui. Mungu anamwambia nakutengenezea msaidizi wa kufanana na wewe. Adamu hajui kabisa kama kuna kuimba kwaya, wala hana habari na hicho kitu, ila fundi anayewatengeneza yeye ndo anajua, lakini wao wawili hawafanyi nini? Ndio maana angalia, mwanamke na mwanaume wanasaidiana wapi? Mwanaume ana kichwa, mwanamke ana kichwa, wote tuko sawa. Mwanaume ana mabega, mwanamke ana mabega, wote tuko sawa. Ukimwangalia huyu kijana hapo wa kiume na yule kijana pale wa kike, hakuna kitu ambacho huyu anacho yule hana. Na mmeshaanza kunibishia. Yaani hapa nimesema hivi, kuna watu wamesema ushindwe wewe pastor, jiangalie. Haya, ngoja nikuonyeshe kwamba hakuna kitu ambacho mmoja wapo hana. Naanza. Huyu ana kichwa na mwanamke anacho. Ana mikono, mwanamke ana miguu, mwanamke ana tumbo, mwanamke huyu ana via vya uzazi. Oho, mmeanza kumung'unya. Huyu ana via vya uzazi, ndiyo, yule anavyo, wote wanavyo. Kwa hiyo hana ambacho mwingine anacho, mwingine hana. Huyu ana miguu, yule ana miguu, huyu ana vidole vinne, yule ana vidole vinne. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume tuko sawa. Nisikilize vizuri ninakokwenda. Lakini kwa nini huyu ni msaidizi? Sikiliza vizuri. Kwa nini huyu ni msaidizi? Sikiliza vizuri. Wakati Mungu anamuumba mwanaume, Mungu alikuwa anatengeneza foundation, msingi wa dunia anayoitaka na kizazi chake. Mwanaume alipotengenezwa na Mungu alikuwa amekamilika kabisa. Lakini kwa mpango wa Mungu, Mungu alikuwa anataka watu wazae, sio sisi. Mungu mwenyewe anataka watu wazae. Ndipo Mungu akachukua sehemu ya mwanaume. Nilikuwa nasoma kwa lugha ya Kiebrania tafsiri ya lile neno, wengine mnasema mbavu and whatever. Nilishangaa kugundua kwamba pia tafsiri yake nyingine kwenye reproductive cells, mwanaume ana X na Y, si ndio? Mungu alikuja kwa mwanaume akachukua X. Nani amenyelewa? Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaja kwa mwanaume, mwanamke akiwa hayupo. Mungu akaja kwa mwanaume akachukua X, akaimultiply Mungu anavyojua, akatokea mwanamke. Na mwanaume akampa jina mwanamke, akamuita Wu Man, W-O, alafu mbele kuna man. W-O, Wu inatokana na neno mfuko wa uzazi, wumbu. Ni mtu kama alivyo Adamu, lakini tofauti, huyu ana mfuko wa uzazi na huyu ana mbegu. Sasa angalia, huyu akibaki na mbegu zake tutakosa kizazi, maana huyu ni mbegu, hana ardhi. Kwa hiyo huyu ni mbegu, huyu ni ardhi. Ndiyo maana ya msaidizi ya kwanza hiyo. Haina maana huyu ni weak, huyu ni strong. Haina maana huyu ni bosi, huyu ni mfanyakazi. Haina maana hiyo. Kwa sababu ukisema huyu ni msaidizi, trust me, na huyu ni msaidizi. Hivi tunaenda pamoja wanadarasa? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunaenda vizuri.
Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo mwanaume ana mbegu. Na shangaaga, sijui na nyinyi mmewahi kuona wanawake wanadai haki zao, eh? Tunataka. Wewe ngoja nikutume leo utashangaa. Nenda kamuulize haki anayotaka ni ipi tumrudishie. Akikutajia njoo nikupe zawadi. Wanawake wanadai ambavyo na wao hawajui. Tunataka haki zetu. Haya, zipi tuwape? Na sisi tunataka tufanye kazi kama nyinyi. Kwani mlikatazwa? Wapi imekatazwa wewe usifanye kazi kama sisi? Haya, swali la pili muulize mwanamke. Hiyo haki unayodai, unamdai nani ili tumwambie akurudishie? Hata wao hawajui wanayemdai. Tena mimi niseme ukweli, kama kuna watu ambao walipaswa wadai haki zao ni sisi wanaume. Si mnakumbuka X imetoka kwa nani? X imetoka kwa nani? Haya, tunataka X zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wababa watu aka hatuna makuu, hata hatunaga ugomvi na watu, tumejinyamazia, hatujawahi kudai tunataka X zetu, maana Mungu alichukua sehemu yetu akamtengeneza mwanamke. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume wanasaidiana kwenye mpango wa Mungu, na Mungu kagawa kazi kwa kila mmoja. Munisikilize vizuri wanawake na wanaume mliokuwa humu ndani. Sifa ya mwanamke kuwa mwanamke, ana mfuko wa uzazi. Azae asizae, huyu ni mwanamke. Kwa nini? Ana mfuko wa uzazi. It either anazaa ama, maana hiyo ni matokeo ya dhambi. Lakini kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2 hakuna kuzaa ama kutokuzaa. Sifa ya mwanaume, yeye hana mbegu. Kuna watu leo wametokea duniani wanajiita transgender. Mmewahi kuwasikia eh? Yaani eti mtu anachagua yeye amue kuwa jenda gani. Lakini Biblia inasema hivi, jenda Mungu ndiyo aliyeigawa. Sifa ya mwanamke ana mfuko wa uzazi, mwanaume ana mbegu na si vinginevyo. Mwanamke anapokea, ni receiver, mwanaume anatoa, ana give. Sasa mwanaume ukijifanya wewe ni mwanamke unaenda against na Mungu na ni laana, kwa sababu hakuna uchaguzi kwenye kuumbwa. Maana Adamu wakati anaumbwa hakuchagua awe alivyokuwa, ila Mungu alimdesign alivyotaka awe. Na sio Adamu alisema mimi nataka niwe hivi. No, ni Mungu mwenyewe aliamua Adamu awe hivyo alivyokuwa. Kwa hiyo hapa tofauti yao ya kwanza ni hiyo. Huyu rafiki yangu huyu ana maziwa lakini ni madogo, huyu anayo makubwa ya kumlisha mtoto. Ndio maana niwaambie, mwanaume na mwanamke tunategemeana. Usije ukasahau, sijajua lini, maana Jumatano tunaanza uwakili, tutaona kama hapo mbele nitaweza. Mungu alitoa level of leadership, haina maana mmoja ni bora kuliko mwingine. Ndio maana kuna vitu sisi ni tofauti, hata tufanyeje hatuwezi kuwa sawa. Samanini hii mifano kama sio mizuri, lakini tunajifunza tu ili uelewe. Hivi wanaume wenzangu, siku tukimsikia mwanaume mwenzetu anasema mimi sioni sinanili zangu, tutamuelewa? Yaani dume zima tumekaa tunapiga story, anasema da, mwanangu nimepitisha. Wanaume wenzangu, tutamuelewa? It is impossible. Haiwezekani hata upande juu ya, yani ufanye utakachofanya, hupitishi na haitatokea ukapitisha. Kwa sababu wewe ni mwanaume na hauna hiyo sifa. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume tuko sawa, lakini at the same time mwanamke na mwanaume hatuko sawa. Kwa lazima ujue hizo tofauti, na kila mmoja anapaswa kuwa proud na jinsi alivyo. Usianze kutamani kuwa mimi, kuwa wewe, kwa sababu wewe sio mimi, na wewe una kitu special ambacho mimi sina. Sasa ukisoma Biblia yako, ndoa ilianza fungu la 23 na la 24 la Mwanzo 2. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, Mungu alipomkamilisha mwanamke akampresenti. Hakumleta hapa akamwambia Adamu huyu ni mkeo. Mungu akampresenti, akamweka hapo mbele, alafu Adamu akamake choice. Adamu akachagua. Nitakwambia kwa nini. Wakati Mungu anaumba kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2 hakukuwa mtu mwingine, walikuwa tu watu wawili. Alafu Adamu alikuwa single, ana mahusiano na Mungu, kwa hiyo hakosei kwenye uchaguzi, yuko sahihi. Na mwanamke alikuwa single, naye hakosei kwenye uchaguzi, yuko sahihi. Wakakubaliana wao wawili kuwa mke na mume. Mungu alimpresenti Adamu, akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Adamu naye aliwahi kuimbisha, piga maneno kabisa, mashairi, huyu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu, ataitwa fulani. Halafu Adamu, watu wanasemaga eti kitabu cha unabii ni Danieli na Ufunuo, Ezekia, lakini unabii ulianza kwa Adamu, akasema mtu atamwacha baba na. Ngoja nikuulize swali, Adamu alijueje habari za baba na mama wakati walikuwa wangapi na hawana mtoto? Alizijueje habari za baba na mama? Akaprofesai, akatoa unabii, akasema Mungu ametuumba tusiwe peke yetu, lakini tutakapokuwa sio peke yetu, tuko wengi, mtu kwa moyo wake wa kupenda akichagua kama mimi Adamu nilivyochagua kumchukua huyu mama, kumbadilisha asiwe tu womb man, sasa anabadilika anakuwa wife na huyu anakuwa house bond husband. Bwana Yesu asifiwe. Huyu sasa anakuwa baba, huyu anakuwa mama, na anasema wawili hawa wanakuwa kitu hichi, na aliyowaunganisha Mungu mwanadamu. Ukumbuke hiyo ni ndoa ya Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Usisahau, hatuzungumzii ndoa za Mwanzo ngapi? Aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Yesu anasema hivi, hamkumbuki mwanzo Mungu aliwaumba mtu me mtu ke. Akasema hivi, fungu linalofuata, walipokubaliana aliyowaunganisha Mungu mwanadamu wasifanye nini? Na ndio maana nikifika hapa nawaambiaga watu, ndoa, kuoa ama kuolewa sio lazima. Lakini dunia yetu leo, shetani ni very intelligent, kaiharibu hii dunia. Leo taingia tunakuwa miongoni mwa mtu uonekane mtu duniani, miongoni mwa qualification wameweka ni kuoa na kuolewa.